Wakati wa kuomba na kutoa rai umekwisha. Niwaombe sana viongozi wangu wa dini, tutakapoanza kuchukua hatua, mkisikia kelele kelele, mtuvumilie, tunyooshe mambo. Serikali haishindwi. Mimi nawatumia salamu haya niliyosema, serikali haishindwi, na tukichukua hatua haturudi nyuma. Tunawapa wazazi nafasi, tunaipa jamii nafasi, na nawaomba viongozi wangu wa dini mtusaidie maeneo hayo, myakemee, wasijitafutie matatizo. Bila kurekebisha haya hatuwezi kwenda mbele, na sisi hatutakubali kushindwa kwenda mbele, kwa sababu azma yetu, azma ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha haya yanaondoka. Watu wazingatie sheria. Sisi tunaoishi katika serikali tutaweza kufanya shughuli zetu kwa kuzingatia sheria na misingi ya utawala bora. Hatutaonea mtu, lakini wasitujaribu. Niwaombe swala kubwa sana sana kabisa, na ambalo mmekuwa mkifanya vizuri, muendelee nalo, muendelee kuhubiri amani na utulivu katika mkoa wetu na kwa nchi yetu kwa ujumla wake. Sehemu ambako kuna machafuko, haya mambo hayapo. Kwa hiyo nimesema nizungumze haya, lakini lingine najua kwamba kuna vipindi mnakuwa mnaomba vibali kwa ajili ya kufanya mikutano ya dini. Mimi nasema tu kwamba nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, ni haki yenu kufanya mikutano hiyo ya dini kwa ajili ya kulingana na imani zetu tofauti tofauti. Jambo kubwa, tuzingatie sheria. Utaratibu uko wazi. Kama umeomba kufanya mkutano wa dini, uwe mkutano wa dini. Niliagiza jeshi la polisi hivyo vibali vitoke.